Kuelezea viumbe vya maji chumvi. Kule tumejifunza sana namna ya kunenepesha kaa. Mheshimiwa Rais, kaa ni miongoni mwa viumbe ambao wapo hatarini sana kupotea kwa sababu ni wanathamani sana na wanahitajika sana kwa kuwa na kile kiwango kikubwa cha protini. Na kwa ndani saizi kilo moja ya kaa inaanzia 5,000 hadi 10,000, lakini ukiweza kuexport nje manake wanaanzia kwenye 20,000 inaenda hadi 50,000 kilo moja. Na ukifuga kaa au tulivyofuga kaa, kwa sababu tulifanya kwa vitendo, tuliwafuga ndani ya tuliwanenepesha ndani ya wiki 3 tu, kwa sababu tulianza kuwanenepesha wakiwa na gramu 100. Kwa kufikia hii, baada ya hiyo wiki 3 au hizo wiki 3 walikuwa washafikia gramu kuanzia gramu 350, wengine hadi tulifikisha nusu kilo. Mbali na hivyo, hatukuishia tu kaa, tuliweza kujifunza kilimo cha mwani kwa vitendo zaidi. Yes, na hapa pembeni tuna mwani pia upo na kaa niliowaelezea wapo pia. Lakini kwenye upande wa kilimo ni kwamba tulivyojifunza kwa ndani saizi wanaanzia bei ni 1700 inavali hadi 2300, lakini kuweza ku export nje, kusafirisha nje, inavali kuanzia 5,000 na kuendelea kilo moja ya mwani. Lakini mbali na kusoma market, tuliweza kusoma pia na faida zake. Mheshimiwa Rais, mwani una faida nyingi sana. Ukiachana na afya, ni miongoni mwa mmea ambao unatumika kwa ajili ya kutengenezea nyuzi za kushonea vidonda. Ndio maana unaona unavali na watu wanautafuta kwa wingi. Lakini mbali na hivyo, tuliweza kujifunza elimu kwa vitendo dhidi ya kilimo cha majongo bahari. Majongo bahari, Mheshimiwa Rais, ni miongoni mwa viumbe pia ambao vipo kwenye hatari ya kupotea kwa sababu ya faida nitakazozitaja hapa. Faida ya kwanza ya jongo bahari ni kwamba jongo bahari anatumika kwa ajili ya dawa. Mbali na hivyo, lakini jongo bahari ana madini ndani ambayo yanatumika kwa ajili ya kugundua DNA ya mtu. Ndio maana saa hizi kwa ndani sisi kilo moja ya jongo bahari tunaanzia 150,000 hadi 200,000 ya kilo moja. Kwa hiyo ni kuanzia 900,000 hadi milioni moja na kitu. Mbali na hivyo, tumeweza kujifunza ufugaji wa viumbe maji aina ya sato kwenye keji. Ndio maana hapo unaona kwamba faida kubwa ya keji ni kwamba inapunguza gharama. Tutakuwa tunalisha tu, lakini pia hatuhitaji water exchange, hatubadilishi maji kwa sababu inakuwa imeloketiwa wapi? Inakuwa imeloketiwa yeah. Mbali na hivyo, tumejifunza kutengeneza chakula cha samaki, lakini tumejifunza kutengeneza mfumo wa kutotolesha vifaranga ambavyo ni bora. Rais, nipende tu kushukuru hii program kwa kuileta na shukuru wewe mwenyewe kwa kuhimiza vijana kujihusisha na hii program. Kwa ufupi, hii program ni nzuri sana. Asanteni sana. Yes, ni muda wa kula. Tunaomba kidogo una Amina. Amina. Asante.
Mheshimiwa Waziri na wote mliokuwepo, nashukuru sana. Nashukuru sana kwamba wizara sasa imechangamka na BBT. Nakumbuka jana nilisema nikasema sitasema tena, lakini mmechangamsha vizuri. Vijana wameingia kwenye kufuga samaki, vifaa vingine. Lililonifurahisha zaidi kuona Msukuma huyu anazungumzia kaa na majongoo bahari, na anayazungumzia kama amezaliwa yaliko. Na hiyo ndio faida ya Tanzania, si ndio?
Ndio.
Msukuma ajue kaa na jongoo bahari, na yule wa kule pwani asiogope ng'ombe, akajue kufuga ng'ombe, si ndio?
Na kweli aweze kufuga pia na ndio.
Ndio aweze kufuga na sato pia. Kwa hiyo mimi nafurahi sana vijana waombe nyingi sana inaenda kilimo. Mama yenu nazunguka ulimwenguni natafuta pesa kwa ajili yenu nje ya bajeti ya serikali, nikijua kwamba ni kupitia kilimo cha mazao, ufugaji wa samaki, ufugaji wa nyuki, misitu, lakini pia kilimo cha mazao, aina yote ya kilimo, ufugaji wa mifugo mingine, ng'ombe na mifugo mingine. Hayo ndio yatanyanyua ajira ya vijana lakini na wanawake. Tuna madini tutachimba yataisha. Tuna mambo mengine yatakuja yataondoka, Lakini ardhi na Mungu yapo, inabidi tuyatumie, na hii ndio maana ya uchumi wa buluu kujenga nchi yetu. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na niwatie moyo. Mama, nipo naendelea kutafuta pesa. Fanyeni kazi vijana.
Na tunakuahidi mama kwamba hatutokuangusha.
Asante.
Ya, tupo kwa ajili ya kuijenga nchi kwa ujumla.
Asante sana. Asante.